إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika darsa yetu na aya yetu ya 7 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum, henda muwe na tamaa ya kuwa Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu na wale ambao ni maadui zenu mukawa na mapenzi. Allahu qadir, basi Mwenyezi Mungu ni muweza wa hilo la kujalia ubadilike uadui yawe mapenzi. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe kwa wale waliowafanyia uadui wa madhambi wenzao na wale ambao walikuwa katika hali ya kuipinga dini kiuadui. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Neno Ghafur ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake tukufu. Limekuja ndani ya Qur'ani neno hili kwa wingi sana, fi 91 aya, katika aya 91. Jaa fi akthariha, neno Ghafur limekuja kwa wingi wake mara nyingi likiwa limeshikana muqtarinan bismihi subhanahu arrahim, likiwa limeshikana na jina la Mwenyezi Mungu Arrahim, kama ilivyo katika neno lake aliyetukuka, ala inna Allaha huwal ghafurur rahim, jua hakika Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu mwenye huruma. Hiyo ni Suratu Shura aya ya 5. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu akasema, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, wapashe habari waja wangu ya kuwa mimi ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Na akasema tena Mwenyezi Mungu katika Qur'ani takatifu, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, na yote ambaye atatoka nyumbani mwake akihama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, thumma yudrikuhu almaut, kisha yampate yeye mauti, faqad waqa'a ajruhu, hakika yametuka malipo yake yakiwa ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana Allah, na uwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghafurar rahima, mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Hizo ni baadhi ya aya zinazoonyesha jina la Ghafur la Mwenyezi Mungu hili lilivyokuja ndani ya Qur'an. Na mara nyingine ikawa imeshikana na neno al-afu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faulaika asallahu an ya'fu anhum, hao Mwenyezi Mungu hakika atawasamehe. Yani shikeni na tamaa kuwa hawa Mungu atawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura, uwe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe mwenye msamaha. Na limekuja vile vile likishikanishwa na neno Al-Aziz, neno la Ghafur likashikanishwa na Al-Aziz kama alivyosema ulaika asallah Al-Aziz. Mwenyezi Mungu amesema kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hivyo ndivyo ilivyo, si jengine wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wanaojua, yani wanavioni ndio wanaomcha Mwenyezi Mungu zaidi. Inna Allaha azizun ghafur, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi mwingi wa kusamehe. Na limekuja likiwa limeshikanishwa na Shakur, neno Ash-Shakur, jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, ili awalipe wao ujira wao na awazidishie wao fadla zake Mwenyezi Mungu. Innahu ghafurun shakur, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na humlipa sana mja wakati akitaka msamaha. Maana ya shakur sio kwa Mwenyezi Mungu akuinulia mikono akushukuru wewe. Shakur ni kuwa hukulipa kwa wingi mno wakati unapofanya la kuomba msamaha au unapofanya khair. Na limekuja vile vile likishikanishwa na neno alwadud. Mwenyezi Mungu asema wa huwal ghafuru alwadud, Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu, alwadud, ambaye ni mwenye kupenda wenye kutaka msamaha. Kwa hivyo watakao msamaha hupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na likaja tena limeshikana na neno Alhalim kama alivyosema Mwenyezi Mungu inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzizuia mbingu na ardhi zisiondoke, yani mbingu isianguke pale ilipo au ardhi ikawa na iftirabu ikakosa kubakia pale ilipo, anazizuia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Na likawa Mwenyezi Mungu katika jina lake hili ismuhu Al-Ghaffar, katika Ghafur amekuja kutumia kwa njia Al-Ghaffar. Limekuja neno Al-Ghaffar sehemu tano, miongoni mwayo Mwenyezi Mungu asema yuqawwiru al-layla ala an-nahar wa yuqawwiru an-nahar ala al-layl, yani mchana na usiku unaingiliana, zinafuatana kama ilivyoeleza mahali pengine, washamsu wal-qamar yatlubuhu hathithan washamsu wal-qamar wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalq wal-amr. Kwa hivyo zote zinaingiliana, usiku unaofuata mchana, mchana unafuata usiku, hakuna mwanya baina ya usiku na mchana. Ukitoka usiku mchana unaingia, hakuna kusema kwamba usiku umetoka sasa ni kipindi fulani kisha ndiyo uje mchana. Uwezo wake Mwenyezi Mungu amejalia kuwa zinafuatana, hakuingii kipindi kingine kati yake. Mwenyezi Mungu akasema wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri, akadhalilisha mchana na jua na mwezi, zote zikawa zinatembea liajalin musamma, kwa muda uliotajwa, kwa muda uliotajwa, yani imepitishwa usiku utachukua kipindi fulani mpaka kipindi fulani, saa fulani mpaka saa fulani, ni vile vile alivyopitisha Mwenyezi Mungu ila ajali musamma, mpaka ule muda ambao itakoma, hakuna tena kwenda usiku, hakuna tena kwenda mchana.
Ila ajalin musamma, hiyo ni moja. Na nyingine ila ajalin musamma ni mpaka kisimame kiyama. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, ala huwa al-azizul ghafur, basi jueni kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi mwenye kusamehe. Baada ya kuzitaja zote hizo, twende katika maana ya neno al-Ghafur. Neno al-Ghafur kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tuliangalie kilugha. Asema aslul ghafri at-taghtiya was-satr. Asli ya neno ghafr ni at-taghtiya, kufinika, was-satr, na kusitiri. Kwa hivyo hii ni maana ya kilugha. Taqul al-arab, Waarabu wanasema asbigh thawbak bisawad, asbigh thawbaka bisawad fahuwa aghfar. Asbigh, fanya, yani asbigh min qawli sibgh, kama alivyosema Mwenyezi Mungu sibghat Allah, kutokana na neno asabgh ni kufanya, na asbigh, ukisema asbigh ni kama vile tunavyosema kwa lugha ya Kiingereza kutia dai, yani kuifinika nguo au kuibadilisha, kuiloesha nguo katika rangi, ndio inaitwa nini? Sabr. Sasa asbigh thawbaka bisawad, iloweshe nguo yako kwa rangi nyeusi. Kisha akasema dhalika, hilo, aghfar fahuwa aghfar, hilo linafanya lisitiri zaidi, liwaskhati, kusitiri nini? Uchafu. Nguo ikiwa nyeusi na nyeupe, ipi inastiri uchafu zaidi usionekane? Nyeusi. Huu ni msemo wa Kiarabu, asbigh thawbaka bisawad fahuwa aghfar, sitiri, yani iloweshe au ipake nguo yako rangi nyeusi, kwani hilo linastiri zaidi liwaskhihi, uchafu wake. Naam, hayo ni maneno ya kilugha. Twende maana ya neno al-Ghafur kwa Mwenyezi Mungu au al-Ghaffar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi haqqi Allah, neno hili kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Qala al-Khattabi falghaffaru as-sattar, neno ghaffar ni as-sattar, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusitiri. Na ni kweli sote tumestiriwa, kama ambavyo tumevaa nguo tumestiriwa, Twaonekana tumepambika hivi tulivyo, na tulionao katika matendo, Mwenyezi Mungu hutusitiri, na lazima tukubali tuje tujavyo hapa, lakini tukae tukijua Mungu ametustiri na mengi tulionao ambayo hayaridhishi, na hutusitiri sana Mwenyezi Mungu. Lao angelisema siku moja tusitostiri waja wangu, basi kila mmoja angaliumbuka, kila mmoja angalionekana maovu alionao. Itategemea watu huzidiana. Wewe pengine utaumbuka kwa usengenyaji, mwingine ataumbuka kwa kuiba, mwingine ataumbuka kwa zinaa, mwingine ataumbuka kwa kuua, mwingine ataumbuka kwa kunyang'anya. Watu huzidiana na hutofautiana. Sasa tukubali kuwa Allah huwal ghafur wal ghaffar, na kwa ajili hiyo ndiyo tukawa Tunajiona au twawaona wenzetu kuwa wazuri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghaffar, ametustiri, ametustiri. Lao angelikuwa hatustiri, basi hata wale ambao tungelikuwa tuwatolea salamu wangelikuwa hawazipokei kamwe. Kwa mijidhambi tulionao na mughafala tulionao, tufanya mema na pengine tuangalie wenzetu tutasema fulani mwema, lakini tuna mughafala mwingi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasturuna, kama alivyosema ule mshairi, wannasu yaasunahu jaharan fayasturuhum, na watu humuasi Mwenyezi Mungu wazi wazi, Mungu mwenyewe awastiri. Ni sattar. Lao wapewa wewe tu kazi ya kuangalia madhambi, kisha ukaambiwa waangalie tu, lakini usiwatolee siri zao, waweza? Waweza kuyaangalia yale madhambi? Wewe ukaambiwa kazi yako yaangalie tu, lakini usitoe siri. Nenda mahali fulani utamuona fulani afanya dhambi, nenda mahali fulani utaona fulani afanya dhambi, nenda mahali fulani afanya huyu afanya dhambi. Itafika mahali hutoweza kuvumilia, pengine utataka na kumpiga, wewe uzidi bwana. Na upewa kazi tu ya kuyaangalia tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu humuasi madhambi ambayo ni makubwa makubwa, na Mwenyezi Mungu akawastiri waja wale. Kwa hivyo neno Al-Ghaffar ni neno As-Sattar, mwenye kustiri, lidhunubi ibadihi, dhambi za waja wake, walmusaddilu alaihim, na mwenye kuyatatia, yani kama kutukua nguo kuyaficha kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusaddilu dhunubana, anayatatia yale madhambi yetu kwa msamaha wake na sitara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaihim, hao waja, biatfihi, kwa upole wake na huruma yake. Lau si upole wa Mwenyezi Mungu na lau si huruma ya Mwenyezi Mungu, na ikawa ile aya inayosema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh, basi Mwenyezi Mungu lao angaliwakundulia riziki waja wake wangelifanya uovu katika ardhi, kisha wakisha kufanya uovu, na Mwenyezi Mungu naye akawa katika aya nyingine, lau Mwenyezi Mungu anamchukulia kila mwenye kufanya dhambi nini adhabu, ma taraka ala dhahriha min dabba, basi hakungebakia katika mgongo wa ardhi chochote chenye kutembea. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa afanyao dhambi kichapo, afanyao dhambi kichapo, basi kungebakia mtu? Hakungebakia mtu. Mfano tu, kiungo kifanyacho dhambi kijeruhiwe, kila kiungo kifanyacho dhambi kijeruhiwe. Unkwenda sikiliza maneno ya watu ukatwe sikio. Umemsengenya mtu ujeruhiwe ulimi, ukatwe ulimi. Unkwenda piga chabo, tobolewe jicho. Je, kungebakia vile mawangapi katika ardhi hii? Ma taraka ala dhahriha min dabba, hakungebakia yoyote anayetembea. Lau Mwenyezi Mungu kila anayefanya dhambi ingekuwa yuampatiliza pale kwa pale, tungekuwekwa, ungebakia msikiti magofu hapo. Tafuta kina fulani wako wapi, ankatwa miguu, ambakia nyumbani hawezi kuja. Fulani uko wapi, antobolewa macho, hawezi, haoni, atakujaje msikitini? Kisa na sababu, Mwenyezi Mungu kila anayefanya dhambi afanyaje? Ampatiliza pale pale. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mpole na huruma, ikawa Amezifunika na kuzitatia dhambi zetu kwa huruma yake. Bi'atfi wa ra'fatihi. Wa maana satru fi hadha, na maana ya kustiri katika hili, annahu la yakshifu amra al-abdi li khalqihi, kusitiri kwake Mwenyezi Mungu ni kwamba hafichui kosa la mja kumfichulia mja mwingine. Sasa hapa na wewe taka umakinike. Mungu hafichui kosa langu kukuonyesha wewe, wala halifichui lako kunionyesha mimi. Ndiyo maana ya kujiita Al-Ghaffar, yani As-Sattar, kuwa ameyaweka, akungojea utubie. Ikiwa utatubia akupe msamaha, au mwenyewe aamue kukusamehe, au akuadhibu kesho yaumul kiyama kwa yale ambayo umemkosea na akawa amekustiri. Sasa Mungu yuko hivi, sisi twajifanya majasiri, twatafuta dhambi za watu tukuzisambaza. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu katuletea vifaa vya kusambaza. Sisi badala ya kusambaza kheri twasambazia shari. Pap kosa la mtu ameonekana na kosa, pap ushalipiga picha, pap katika WhatsApp usharusha, ulimwengu ashuhudia fulani kafanya makosa fulani, watangaza. Sasa kaa ukijua si zuri lile unalolifanya, usitangaze maovu ya watu, wewe usitafute uovu wa watu, yaangalie yako. Ya nini wewe umfuata kijumba hiki, kikotoro hiki, sijui msitu yule, bahari ile, watafuta dhambi za watu tu. Wewe huku kutafuta dhambi za watu ni dhambi kabisa. Badala ya kupata msamaha wapata madhambi. Naam, Mwenyezi Mungu basi hutustiri kwa kuwa anatufichia wasijue wenzetu, lakini nasi kinakaivue. Kwa kuwa Mungu hutustiri, wengine wana hii dhambi bado sijakuwa hero mimi katika madhambi, bado sijajulikana mimi, natakikana watu wote wanijue. Basi wewe ndio ukafanye dhambi kisha nao iweke katika mitandao. Ni wangapi ambao yafanya? Wangapi upiga picha wametia mikono wanawake bavuni kisha waonyesha watu, mtu si mke wake lakini amepiga picha, ampiga picha hiyo mbusu. Hii ni jahrun bil maasi, kudhihirisha madhambi. Mwenyezi Mungu amekustiri, ulikuwa wewe na yeye ukampiga busu huko ulipompiga busu, lakini isitoshe ukaweka na kisha angalieni jamani, katika Facebook, WhatsApp, sijui nyingine zaitwaje, Twitter, ni mchicha, zimewekwa. Hii ndiyo jahru bil maasi. Mwenyezi Mungu amekustiri, umefanya hakuna aliyekuona, wewe ukasema ngoja Mungu, wewe umenistiri, ngoja mimi nijiumbue niwaonyeshe watu. Tabu. Sasa ndipo hapa Mwenyezi Mungu anapokasirika zaidi. Katika watu Mungu aliyowakasirikia zaidi ni wale wanaofanya madhambi, Mungu akawastiri, wao wakarudi wakajitangaza. Mungu akasirika na wewe sana, hatasema na wewe kesho mkiyama. Mwenyezi Mungu huwa na hasira ya hali ya juu. Kwa nini nimekustiri wewe ukenda ukajitangaza? Kwa sababu ni sumu ile uliyofanya.
Pengine wewe ni mtu katika watu wanaokutambua, watu wanaokupa heshima. Unapolifanya lile, wengine ambao wafuasi wako nao watakwenda kutafuta wafanye kama ile fulani alifanya, hata na mimi mfanye. Tayari sumu ya madhambi inasambaa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawa anakasirika sana. Na qala Az-Zujaj, amesema mwanachuoni Az-Zujaj, wa maana al-ghafr, na maana ya neno al-ghafr fi haqqi Allah, katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi yasturu, ni yule ambaye anastiri dhunuba ibadihi, dhambi za waja wake, wa yughattihim, kisha huwafinika wao pia, bisatrihi, kwa sitara yake. Dhambi Mungu akaisitiri na wewe mwenyewe akakustiri. Waqala Ibn al-Qayyim, akasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika nunia yake asema, wa huwal ghafuru falau ata biqurabiha, naye Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana, lau mja atamjia Mungu na uwanja wa ardhi nzima akiwa amejaza dhambi, min ghairi shirkin, ikawa hizo dhambi alizojaza katika uwanja wa ardhi si shirki, hakuna shirki ndani yake, bal minal isyani, bali ni katika maasia. La atahu bilghufrani mil'a qurabiha, basi Mwenyezi Mungu angelimpa msamaha mja huu, msamaha ambao atajaza ardhi hiyo iliyojazwa madhambi, maadamu amemwendea Mola akiwa na madhambi tumbi nzima, kisha ikawa katika hizo dhambi shirki haipo. Subhana, ametakasika Mola, huwa wasi'ul ghufrani, yeye ni mpana wa kutoa msamaha, yani ana msamaha mkubwa mno na mwingi mno. La atahu bilghufrani mil'a qurabiha subhanahu huwa wasi'ul ghufrani. Waqala Sheikh Sa'di, na akasema Sheikh Sa'di katika maneno yake, al-Ghafur, neno al-Ghafur alladhi lam yazal yaghfiru dhunuba, ni yule ambaye hakuacha kuwa anasamehe madhambi. Wayatubu ala kulli man yatubu, na humpa msamaha kila yule ambaye huenda kutubia kwake. Ndiyo maana ya al-Ghafur. Sasa Mungu atoa msamaha na saa zote humsamehe yule anayekwenda kuomba msamaha. Sasa sisi letu ni kuwa wenye kuomba msamaha, na Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kutusamehe. Lakini sisi tuna mawili ambayo pia twafaa kuyafanya: tuwe wenye kuomba msamaha na tuwe wenye kusamehe pia. Na hatari kama hatari iliyopo katika mahali pa kuomba msamaha, huja mwanadamu akaamua kwamba mimi nani niombe msamaha, mimi ninakosa nini kwani? Kama alivyoambiwa yule mnafiki Abdullah bin Ubay bin Salul, nenda ukaombe msamaha na mtume akuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usa, wanapoambiwa njooni ili mtume awaombee msamaha, lawaw ru'usahum, hutikisa vichwa vyao. Yani Muhammad ametoka tokako Maka akaja mpaka Madina, amekuwa na cheo mpaka sisi ati twende kwake atuombe msamaha, kumbakia nini te? Katika maneno aliyosema sema ma baqiya illa li an asjuda li Muhammadi, hivi alikubakia jingine mpaka nikamsujudie Muhammad? Sasa kibri Wanadamu wanacho katika kuomba msamaha, wanajisahau. Bwana fulani muombe msamaha, ni muombe msamaha huyu mimi, huyu nini wewe, kwa nini usiombe msamaha kumwomba mwanadamu mwenzako kwanza? Maadamu umemkosea muombe msamaha, na ndivyo inavyotakikana, na ndivyo alivyokuwa Mtume akiwafunza masahaba wake. Hamuoni kisa cha Abu Bakar na Umar walipotofautiana kimaneno? Abu Bakari akawa mkali. Alipokuwa mkali akikasirika, na Umar akarusha maneno. Abu Bakari akaondoka kwa hasira. Kwanza Abu Bakari akataka msamaha, Umar akakataa kumsamehe. Abu Bakari akaondoka. Alipoondoka akimbia kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakari yuwaja kwa kasi kwa Mtume. Mtume awaambia masahaba wake, mwenzenu alikuwa ameingia mahali pazito lakini ameokoka. Alikuwa ameingia katika shimo lakini ameokoka katika shimo hilo, hakuweza kuingia. Akaja mara akija Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, tumetofautiana na Umar kimaneno. Tulipotofautiana Umar akawa mkali. Alipokuwa mkali akinirushia maneno nikakasirika. Nilipokasirika na mimi baadaye, ya Rasulullah, Umar akaniomba msamaha nikakataa. Mimi nilimwomba Umar msamaha, Umar akakataa kuomba kunisamehe. Mtume akamwambia kaa. Akakaa. Umar baada ya muda kuona Abu Bakari aliondoka haraka, akaona Abu Bakari amekasirika, huyu amekimbilia nyumbani kwake. Akatoka kwa kasi Umar akimbilia nyumbani kwa Abu Bakr radhiallahu anhu. Akenda kwa Abu Bakri nyumbani kuulizia, aambiwa Abu Bakri hajaja hapa. Umar asema fanalik, huyu hana pengine alipokimbilia isipokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akakimbia akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalieni mambo yalivyo na inavyotakikana tuishi. Abu Bakri amemweleza Mtume yalivyokuwa, na Umar aja, akija Abu Bakri amekaa pale na Mtume yuko pale, akamwambia ya Rasulullah, tumetofautiana na Abu Bakri kimaneno. Angalia mambo, angalia watu walivyokuwa sawa. Hivi ndivyo inavyotakikana utoe ushuhuda wa kisawasawa. Hata kama tulikuwa mimi na wewe tu tumegombana, ikiwa tumetofautiana, twenda kwa mtu au twenda kumweleza mtu ile tofauti, eleza vile vile, usiondoe wala usizidishe. Umar amwambia ya Rasulullah, tumetofautiana na Abu Bakr, nikamkasirisha, na Abu Bakr naye akakasirika, akatoa maneno makali, akaniomba msamaha, nikakataa kumsamehe ya Rasulullah. Akaondoka mbio, akaja huku. Sasa nimekuja ya Rasulullah kukueleza habari kama hizi. Sasa kesi hapo ina shida. Ikiwa mimi ninakuja kueleza vile alivyokuwa na wewe ukaeleza vile alivyokuwa, huwa kuna shida tena? Hakuna shida. Hakimu hupata urahisi wa kuhukumu ile kesi. Umar asema kuondoka Abu Bakri pale, ya Rasulullah, nilikuwa ni maudhi, nishamuudhi, nilijua kwamba ameudhika Abu Bakri. Mtume akasema watu walinipinga, Abu Bakari akaniunga. Watu wakanitoa, Abu Bakari akafuatana na mimi. Watu wakaninyima, Abu Bakari akanisaidia kwa mali yake.
Kwa hivyo sitaki audhiwe Abu Bakar radhiallahu anhu. Kesi rahisi, ishaamuliwa, mambo yashaishi. Lakini ikiwa tumeletewa kesi, huyu asema kivake, alianza kunitukania babangu, huyu nisikia nisengenya. Tuanzie wapi? Nani aliyeanza? Nani aliyesema mwisho? Kila mtu azusha lake. Mwampajaji au mpatanishi tabu ya kutafuta suluhu. Lakini ikiwa twaitaka suluhu, twendeni pale mahali tuwe twasema ukweli vile mambo yalivyo, kesi inakuwa rahisi. Kumetokea pengine mfano tofauti ya mke na mume, fabaathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, leteni mahakimu, yani watu ambao watasikiliza ule utesi na ule ugomvi kwa upande wa mke na upande wa mume. Basi mke aseme kweli na mume aseme kweli, kisha wale walioletwa pale kupatanisha inakuwa ni rahisi, na wawe wale wawili waloitisha hayo, mke na mume, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, in yurida islaha, wawe wote wawili wanalolitaka ni la maslahi, sio mwashitakiana na lengo hamutaki kupata maslahi. Hansamehe, misba moyo wangu hajakubali kumsamehe huyo. Utaje na mengine chungu nzima, mumeishi miaka na miaka. Nguo zile zile nilizotoka nazo kwa babangu, salala, haziraruki nguo hizo, hazichoki. Ona, hatanifuli na minguo. Mbona hatukuoni ukitembea na matambara ya ongo kila siku? Hamujataka islah, hamujataka islah. Lau ni kweli mwataka islahi, kwanza hata hayo mambo ya kutaja kwamba sifuliwi nguo nini huyataji kamwe. Tataja mengine maadamu yaitaka nini? Islah. Tusendeni huko, hata turudini katika mada tu tujue kwa kisa hiki cha Abu Bakr na matokeo mengine, mtu akienda mahali pengine ana mashtaka, basi afanyeje? Aseme ukweli. Ndio hapa kwa maneno haya ya Saadi tukapata ya kuwa Mwenyezi Mungu haachi kumsamehe mtu dhambi zake na kumkubalia toba yake maadamu ameitaka toba. Unapoambiwa taka msamaha, omba nini? Msamaha. Usiwe kama Abdullah bin Ubay bin Salul alipoambiwa nenda kwa mtume ili akuombe msamaha, sema alikubakia jengine isipokuwa kumsujudia Muhammad, hilo aliingie. Hata kama ni mdogo umemkosea, muombe msamaha, muombe msamaha, wala huwi mdogo. Ukimkosea mdogo ukamwambia samahani, huwi mdogo. Ukimkosea mke ukimwambia samahani, huwi mdogo. Lakini utajiona simba amenyeshewa hivi sasa, nimwambie mke wangu nisamehe, simba atakuwa amenyeshewa. Maadamu wewe ndio ulifanya kosa, omba msamaha. Na vile vile mke aombe msamaha, ni kitu cha rahisi sana. Mwambie mwenzangu nisamehe. Na wewe mwenye kuomba msamaha sasa, nimesema hali mbili zetu hizi, mwenye kuombwa msamaha nao kuwa mwenye kukubali msamaha, maadamu mwenye kuomba ameomba kwa dhati ya roho yake, msamehe, hukosi kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fulani amekuja kuomba, hebu fungeni mlango, sitaki hata kuona uso wake. Mtu katoka tokako aja kukuomba msamaha, wasema hata uso wake hutaki kumuona. Tusifanyeni hivi. Na wazee liwekeni akilini, Mara nyingine huja tukakasirika sana na watoto. Mtoto akakukasirisha, pengine akakukosea kweli, lakini baadaye mtoto akajajuta, mimi nilimkosea vibaya mzee wangu, alikasirika sana. Basi kijana akaona mimi hapana budi hata nikamuombe mzee wangu msamaha. Pengine akatafuta marafiki wake wazee marafiki wa mzee wake akawaleta, hodi hodi hodi, karibuni wao, tumekuja, mlikuja leo, nondokeni nondokeni nondokeni. Mwanao kaja kukuomba msamaha, mbona nondokeni. Samehe mzee, ondoa kifundo kile, fungua, naye Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakusamehe. Waqala aidan, na akasema tena Al-Ghafur, Mwenyezi Mungu ambaye ni Al-Ghafur, Al-Ghaffar vile vile ambaye ni Al-Ghaffar, lam yazal wala yazalu bil afwi, Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa wala haachi kuwa yeye ni msamehevu. Wa bil ghufrani was-safi an ibadihi mausufan, na kwa msamaha kwa waja wake Mwenyezi Mungu amesifika nalo hilo, amesifika kabisa. Kullu ahadin mudtarrun ila afwihi, kila mmoja ana haja ya msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa kila mmoja ana haja, naye ndiye aliyetunadia, man yastaghfiruni, ni nani aniombaye msamaha, fa aghfira lahu, ili nimsamehe. Kwa nini hatufanyi bidii tukautafuta huo msamaha wa Mwenyezi Mungu, na haswa katika kumi hili la mwisho, kwa maneno ambayo Mungu amemfikishia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad akamfunza Bi Aisha pindi Bi Aisha alipomuuliza, ikiwa nimeafikiwa na usiku wa cheo, mtume niseme nini? Bi Aisha akaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuli, sema ewe Bi Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hili ni neno ambalo Mtume alimwambia Bi Aisha, alikariri sana. Kwa hivyo tulikariri zaidi katika kumi hili la mwisho. Kuanzia mwanzo tulikariri na tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini likifika hili kumi tuzidisheni, na siku ndizo hizo zaisha kabisa. Majuto kwa ambaye hakufanya, majuto makubwa, hajui kwamba atazipata tena kumi nyingine. Nani mwenye hakika kuwa hizi kumi atazimaliza hizi zilizoko? Hakuna. Je, kuzipata nyingine zote? Kwa hivyo tutafuteni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukaona Mwenyezi Mungu amekuwekea taukidi katika aya yake akikwambia, wewe mwanadamu, wa inni, na hakika mimi, la ghaffar, ni msamehevu mno, liman taba, kwa aliyetubia, wa amana, na aliyeamini, wa amila salihan, na akafanya matendo mema, thumma ihtada, kisha akaongoka. Tubia uyaache madhambi yako. Tubia kuomba nini? Msamaha. Mwenyezi Mungu anakubali msamaha moja kwa moja, liman taba wa amana, na ufanye mambo ya imani, ubakie na imani. Taba, yani ametoka katika ukafiri akaja katika Uislamu. Wa amana, na akaamini, akayatekeleza yale ya iman. Madha ya'muru al-iman wa madha yushiru ilayhi al-iman wa madha yatlubu al-iman, akawa anayafanya. Wa amana wa amila salihan, na akafanya matendo mema, ukawa unafuatiliza yale matendo moja baada ya moja bila ya kuwacha. Tufuatishe mema asubuhi na jioni, Tuamkeni na istighfar, tuamkeni na sadaka, tuamkeni kwa kukutana na wenzetu biwujuhin taliqa, kwa nyuso za bashasha. Sio kwamba Ramadhani yaisha hivi bado ati kuna watu wameteta. La ghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan, na akafanya matendo mema, kila aina ya wema ukawa unaung'ang'ania, basi utapata ghufrani kwa Mwenyezi Mungu. Amila salih thumma ihtada, kisha akaongoka. Athari za kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghafur, ya kwanza unapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usimpende Mwenyezi Mungu? Utampenda kwa sababu wewe umemkosea, kisha ukapata ufahamu, kumbe Mungu husamehe. Raha sana, watanirudi kwake Mwenyezi Mungu, kumbe husamehe. Kitu cha kwanza unapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, katika athari tunazozipata katika kuamini kwa Mwenyezi Mungu yeye ni Ghaffar, fathu babu raja wal maghfira, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia mja mlango wa matarajio. Unakuwa na mlango wa matarajio. Umemuasi, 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 ukaona kuwa hakuna pembe ya ardhi ambayo haikujaa dhambi zangu, lakini kisha ukakumbuka kuwa Allah huwa al-Ghafur, Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu. Ukajua anga namna ilivyojaa madhambi, basi siwezi mimi kuiziba anga hii kwamba isipate upenyo wa thawabu na msamaha. Raja, kuwa na matarajio. Ulivyoona kwamba umejaza madhambi mpaka ikawa hakuna upenyo, lakini ulipomfikiria Mwenyezi Mungu kuwa ni ghafarun lidhunub, mwenye kusamehe madhambi, ukaona upenyo wa msamaha upo. Mwenyezi Mungu, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atabadilisha uovu wao wanadamu afanye mazuri. Ndipo pale hadithi ilipotuambia, e mwanadamu, lau dhambi zako zingelifika juu zikagusa mbingu, kisha ukanijia mimi ukaniomba msamaha, nitakusamehe yote wala sijali. Tusiulizane wewe ufanya dhambi ngapi wala ngapi. Wewe lishike hili neno la Mwenyezi Mungu aliyokupa uhakika, nitakusamehe zote wala sijali. Usije ukasema haya aweza kunisamehe lakini hili hawezi. Aweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe tu kuwa tayari namna lilivyokuwa kubwa, na Allah ni mkubwa zaidi na msamaha wake ni mkubwa, kama alivyotuambia mahala pengine katika hadithi kuwa hasira za Mwenyezi Mungu hushindwa na upole wake na rehma zake. Inna rahmatahu taghlibu ghadabahu, rehma zake na upole wake hushinda hasira zake. Tatu ni kwamba al-iktharu min al-amali saliha, ukijua kwa Mwenyezi Mungu ni Ghaffar, basi huwa na tamaa ya kuzidisha kufanya wema, ukijua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo ubaya huufuta kwa mema yako unayoyafanya, kama ambavyo yale madogo yanavodondoka ukitawadha. Kwa hivyo na yale mengine ukiyafanyia wema na ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi Mwenyezi Mungu huyasamehe. Ndipo Mtume akakwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, utayafuta. Sasa itategemea kuyafuta kwako, utatumia white out, utatumia duster, utatumia raba, itategemea raba yako ni gani, vile utakavyojitahidi kuyafuta. Akakuongezea jambo ambalo litakusaidia zaidi, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, Na utangamane na watu kwa tabia njema. Mbona ameliongeza hili Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu msamaha ni kitu ambacho kinachangia mtu kwenda wapi? Peponi. Na kinachomuingiza mtu peponi zaidi, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aktharu, jambo ambalo ni zaidi linalomuingiza mtu peponi, taqwallah wa khuluq alhasan, kumcha Mungu na tabia njema. Ndipo Mtume akamwambia huyu mja wake, yani mja wa Mwenyezi Mungu, Mtume amwambia kuwa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kwa hivyo lifute baya kwa kufanya jema, kisha uongeze kutangamana na watu na tabia njema. Hiyo ni njia rahisi ya mtu kwenda wapi? Peponi. La nne ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Ghafur, ni Ghaffar lidhunub, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yusrifu almuslim min alkhataya wadhunub wala yatajarra ala ma'siyati Allah Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihujjatin, yani mwanadamu asifanye madhambi kwa asizidishe kufanya madhambi. La yasrifu fi ma'siyati Allah, asizidishe kufanya madhambi kisha akawa asema Mwenyezi Mungu si ni Ghaffar, nawe watatufanye tu, kwa hoja ya kuwa Allah ni Ghaffar. Isiwe sampuli hiyo. Natija tulionayo ni kwamba japokuwa Mwenyezi Mungu ni Ghaffar, sisi twafaa tukimbilie kufanya nini? Wema, ili tuutake msamaha. Tusikimbilie kufanya ubaya kwa kusema kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghafura Rahima, mwingi wa kusamehe, mwenye huruma. Usisahau kwa kuwa na yeye pia ni nani? Shadidul iqab. Ni Ghafura Rahima kwa madhambi ambayo ni madogo umeyaondoa kwa wema, na kwa madhambi ambayo ni makubwa uliyatakia msamaha. Ikiwa hukuyatakia msamaha, bado yanabaki pale pale. Sio wewe ushika chupa ya pombe wapiga kisha sema inna Allaha ghafurur rahim, tatusamehe, atusamehe. Ni madhambi, lakini sasa tutafanya nini? Nimezoea. Basi Mungu ndiye mwingi wa msamaha. Ni mwingi wa msamaha, lakini ni shadidul iqab. Usichezee kwa kuwa yeye ni Ghafur, yeye ni Rahim, yeye ni Ghaffarun lidhunub, tena kwa unalichezea hili neno. Hapana. Tano, kuna maneno Ibn Qayyim ameyaeleza, asema innal mutajarriina ala almaasi, wale wenye kujidhihirisha na kujifanya wajasiri kwa madhambi kwa kutegemea kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha na Mwenyezi Mungu ni mwenye rahma. Fayaqulu, akawa anasema maneno haya ili Mwenyezi Mungu kuwa atamsamehe. Huyu ni mtu ambaye ana dhana mbovu. Siku zote tunaambiwa tuwe na husni dhana kwa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini wewe unajidhihirisha kwa madhambi kisha sema Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu unazidisha dhambi, unasema Ghafurur Rahim, wala hutubii. Wewe huzingatiwi ni katika wale ambao yuhsinu dhanna bi rabbih, anayekuwa na dhana njema kwa madhambi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani ni kuwa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, walogura na wakapigana jihadi katika waumini katika njia ya Mwenyezi Mungu, ulaika yarjuna rahmatallah, wao ni wale wanaotarajia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe tarajia rehma ya Mwenyezi Mungu huku ukifanya mazuri, usiwe wewe wafanya maovu na huku ati ndiyo matarajio ya kupata msamaha. Haiendi hivyo mambo. Asema fajala haula, Mwenyezi Mungu akawafanya hawa ahla raja, wale ambao wameamini wakagura na wakapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akawaita ahla raja, watu wa matarajio ya msamaha wa Mwenyezi Mungu. La adh-dhalimin, sio madhalimu, alfasiqina, mafasiki.
Falalim, mjuzi aliyemjua Mwenyezi Mungu, yadhau rajaa maudhi'ahu, huiweka ile rajaa mahali pake. Mahali pa rajaa ni wapi? Ni pale ambapo utafanya wema ukitarajia nini? Msamaha. Ni pale ambapo utatubia ukitarajia msamaha. Sio wafanya dhambi watarajia msamaha huku ukifanya dhambi, ukifanya dhambi, ukifanya dhambi. Ndio akasema ya kuwa hawa ni watu wa rajaa. Waljahil, na mjinga kabisa, almuftir, ni yule ambaye yeye bado anaendelea katika makosa, yadhauhu, yani apitwa na hali ya heri aiyasha, anaingiliwa na hali ya madhambi, fi ghairi mawadhihi, huweka haya mambo yasipokuwa mahali pake, yani afanya maovu, afanya maovu, na huku akishangilia Allahu ghafurur rahim, wala hataki huo msamaha. Hakuna msamaha sampuli. Ikiwa mtu wa 99 yule alitafuta njia ya kupata msamaha, vipi mimi na wewe tusitafute njia? Hakuna masala ya kusema nitasamehewa tu bila ya kutaka msamaha. Utafute, utaupata. Kuna njia za kuutafuta, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuutafuta msamaha na tuupate msamaha na tumjue Mwenyezi Mungu kuwa ni Ghafur Arrahim. Ni mengi yaliyoko katika kuzungumzia msamaha Mwenyezi Mungu, lakini twamuomba kwa hapa tulipofikia atujalie tukiondoka hapa tuwe tumeondoka tukiwa tumesamehewa dhambi zetu, na wale tutakaowaendea pia Mungu awajalie wawe ni wenye kusamehewa, na tusisitizane katika hali ya kuutaka msamaha, kwani Mwenyezi Mungu atutaka sisi tutubie kwake. Ndipo paka akawaambia makafiri, afala yatubun ila Allah, basi hawatubii. Ni upeo wa kututaka kutusamehe, basi na sisi tuutake msamaha. Kwa haya machache au mengi, basi ikiwa kuna swali na nafasi. Naam.